Njoki Shege, karibu. Jioni ya leo hali imesalia tete katika maeneo tofauti ya kaunti ya Baringo kufuatia mashambulizi ya punde zaidi ambapo mtu mmoja ameuawa. Zaidi ya mifugo 200 wameibwa kwenye uvamizi huo maeneo ya Kagir ambako operesheni imekuwa ikiendelea. Na kama anavyotuarifu Ben Kirui, waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki leo amefanya ziara katika baadhi ya maeneo yaliyo na msukosuko wa majangili.
Kuuawa kwa mtu mmoja na washukiwa wa wizi wa mifugo kumezidisha hali ya taharuki katika maeneo kadhaa ya kaunti ya Baringo. Shambulizi la hivi punde likishuhudiwa katika eneo la Kagir huko Baringo ya Kati.
Na alikuwa anatafuta ng'ombe yake. Kufika jioni ikawawa. Huyo kijana anaitwa Kakukwa Kororo.
Ukiwa tu serikali mtuambie tu hapa Kagir watu imekwisha. Kama inawezekana hata mtuhurumie tu kwa ajili ya hao watoto, kwa sababu hatuna mahali pa kuweka. Kama hao watoto ingestahili kumeswa, tungemesa na kutoroka, lakini sasa tutafanya namna gani?
Tumelia kutosha, tumelia mpaka hata maji ya kutiriri hakuna kwa hii, na wamama wanyongwe ambaye hata hujui.
Baada ya shambulizi hilo la jioni ya siku ya Jumanne, majambazi hao hawakuachia hapo, wakirejea usiku wa manane na kutoweka na zaidi ya mifugo 200 kutoka kijiji hicho.
Tumechoka kabisa, tumechoka. Kwanza hata mtuletee madaktari ya kichwa tu atupime. Tumekuwa na stress mingi.
Ni ukaidi wa majangili unaoendelea kushuhudiwa licha ya operesheni ya maafisa wa usalama unaoendelea katika kaunti hiyo miongoni mwa kaunti zingine tano.
To niĩ nĩ niĩ ndĩrona thĩna.
Katika kaunti ya Laikipia, wakazi wameanza kuondoka katika vijiji vinavyopakana na Baringo kutokana na hofu ya mashambulizi. Wakazi wa vijiji vya Miteta, Warero, Mahua na Kamwenje walifunga virago vyao na kuhamia sehemu nyingine.
Kwa sababu sisi tuko na uoga sana, kwa sababu wakipigwa huko chini wanakuja pande ya juu. Sasa ukiwa huko kwa shamba unaona watu wako nyuma yako wanasema tunataka maji. Ukimwambia hakuna maji wanataka githeri. Ukimwambia hakuna githeri anaingia kwa nyumba anachukua mahindi yenye uko naye. Sasa tuko na uoga sana.
Siku moja hao watu hawatokei, kila siku wanatokea, na kila wanapotokea lazima wafanye wizi ama waue.
Katika kaunti ya Samburu, mifugo 176 waliibiwa baada ya majangili kushambulia kijiji cha Alkek Sapuki usiku wa kuamkia Jumatano. Haya yanajiri huku waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki akiendelea na ziara yake ya kaunti hizo zinazokabiliana na mashambulizi ya mara kwa mara. Waziri Kindiki ambaye alikuwa katika eneo la Kainuk, kaunti ya Turkana, akisema awamu ya pili ya operesheni hiyo itaendeshwa kwa kufuata sheria na kwamba hakuna haki za kibinadamu zitakazokiukwa. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.